Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 27 ya mwaka 2023. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuzungumze, tuketi tuzungumze ya kimichezo. Huku sakata la Simba likiendelea kwa zito kwelikweli baada ya kuwasili nchini Tanzania, kocha mkuu wa kikosi cha Wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Abdelhak Benchikha baada ya kufika nchini Tanzania na baada ya kuweza kukutana na viongozi wa Simba kukaa nao chini kuzungumza kati ya yale ambayo walioweza kukubaliana hapo awali. Makubaliano ya awali yaliweza kuwa kwamba Benchikha anahitaji wachezaji 7 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi waondoke haraka iwezekanavyo, na majina ya wachezaji hao ameshaweza kuwataja, mchezaji huyu na huyu, hao hawapo katika mipango yangu pale ambapo dirisha la usajili litakapofunguliwa. Benchikha amesema hayo baada ya kufika nchini Tanzania kwa kukutana na viongozi wa Simba na baadhi ya wachezaji wa Simba, na huku akieleza kwamba kwanza nahitaji niwatazame mwenyewe, niwaone kwa ubora wao katika uwanja wa mazoezi, na hapo sasa nitakuja kutoa mrejesho uliokamilika. Benchikha ameiomba klabu ya Simba, anahitaji klabu au wachezaji wa Simba apewe ndani ya wiki 3 kuwatazama kwanza na kuangalia viwango vyao na ubora waliokuwa nao. Baada ya hapo ataandika ripoti ya kikosi cha Simba, mapungufu yapo katika eneo gani. Ukiachana na hilo, bwana Benchikha Abdelhak ameweza kuyazungumza na uongozi wa Simba huku akitoa maelekezo kwa maana kwamba pale ambapo atakapohitaji mchezaji ghali kutoka nchi yoyote ndani ya bara la Afrika, basi mara moja uongozi wa Simba waweze kutekeleza kile ambacho anachokihitaji. Ukiachana na hilo, bwana Abdelhak Benchikha yeye ameiomba uongozi wa Simba na mwekezaji Mohamed Dewji anahitaji wachezaji 5 wanaotoka nje ya nchi ya Tanzania ndani ya bara la Afrika ili aje kuongeza kasi ya ubora wa kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi. Amewaomba wachezaji wa Simba waendelee kujituma, kwani ameweza kuwapa nafasi ya mwisho. Mchezaji yoyote atakayeonyesha kiwango kidogo ama kiwango cha chini, basi yeye Benchikha Abdelhak anaweza akaja kuchukua maamuzi ya kuto kumkubali mchezaji huyo ama kwenda kumtumia pale ambapo dirisha la usajili litakapofunguliwa. Bwana Benchikha amemaliza kwa kusema kwamba ameuomba uongozi wa Simba, kazi ya ukocha ni kazi ya taaluma, ni kazi ya ukocha inahitaji iheshimiwe, kazi ya ukocha sio kazi ya kupangiwa. Ameiomba klabu ya Simba hususan uongozi wa Simba, amewaambia nahitaji klabu ya Simba ama wachezaji wa Simba mniachie mimi, sitaki kiongozi yoyote yule aweze kunipangia kikosi cha Simba, aweze kunipangia kile ambacho nitakachokifikiria. Mmenipa mkataba wa miaka 3 kwenda kuiongoza klabu ya Simba, basi na imani muwe na matumaini nami na muwe muendelee kuniamini na mniachie kila kitu. Mniachie kila kitu. Pale ambapo nitakapokwama basi bila shaka nitawafuata na kuwaomba ushauri, lakini kwa kikosi cha Simba mniachie mimi, na kisha mliboreshe benchi la ufundi, kwani wachezaji ili kuwa imara zaidi lazima kocha fitness apatikane kwa ubora zaidi na haraka iwezekanavyo, na kocha msaidizi ni naye mwenyewe. Kama atakuwepo kocha msaidizi ambaye nyie mnayemwamini, basi nipeni fursa niweze kumchagua kati ya makocha wasaidizi mliokuwa nao. Pale ambapo nitakaporidhishwa na kocha msaidizi mtakayenichagulia, basi mimi nitampitisha mara moja kwenda kusaidiana kuiongoza klabu ya Simba. Benchikha amemaliza kwa kusema kwamba moja, sitaki kuingiliwa kwenye maamuzi nitakayoyafanya. Mbili, nahitaji nipate maelewano mazuri, nahitaji nipate ushirikiano wa 100% kati yangu pamoja na benchi la ufundi na uongozi wa klabu ya Simba, hususan kwa wachezaji pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji. Ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi ngumu nchini Tanzania. Hii inasababishwa na miundombinu ya uwanja, huenda ikawa sababu ya kuto kuonekana ligi kuwa imara zaidi. Ugumu wa ligi ya Tanzania haimaanishi ugumu wa wachezaji ama ugumu wa mechi, bali ugumu wa mechi au ligi ya Tanzania bali ni miundombinu ya viwanja. Hivyo nalo pia nimeshaweza kulifahamu na hakika lazima mnipatie wachezaji wanaoweza kwenda kuipeperusha vizuri bendera ya klabu ya Simba hususan katika ngazi hii ya vilabu. Mipango ambayo mlioweza kunipa na kwenda kuiongoza klabu ya Simba pia nifike hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hilo linawezekana kufanyika mara moja, lakini haliwezi likafanyika bali isipokuwa mniendelee kutekeleza wachezaji nitakaowahitaji kwenda kuiongoza klabu ya Simba. Bwana Benchikha ameweza kuituma salamu kwa mwekezaji Mohamed Dewji, anahitaji mara moja aweze kumpata mshambuliaji ghali kwelikweli kutoka nchi ya Algeria, ambaye huyu akiwa anakipiga kikosi cha Usma ama USM Alger. Mpaka hivi sasa kocha Benchikha ameshaweza kufanya mawasiliano na baadhi ya wachezaji ambao yeye alikuwa akiwatumia kikosi cha USM Alger, na mpaka hivi sasa kocha Benchikha amefanikiwa kukubaliana na wachezaji hao, kwani wachezaji hao ni kama familia. Pale ambapo atakapoondoka Benchikha na kwenda klabu nyingine, basi hao wachezaji mara moja na wao pia wataongoza njia kumfuata kocha wao. Kocha Benchikha amesema kwamba anahitaji mshambuliaji ghali kweli kweli kutoka nchi ya Algeria, na mpaka hivi sasa mshambuliaji huyo ameshaweza kukubali ofa hiyo, na huku mwekezaji Mohamed Dewji amekubali kuitoa fedha ambayo itakayoenda kumng'oa klabu pale Al Ahly, klabu ya USM Alger pamoja na klabu Al Ahly. Ni mchezaji gani huyo? Tusubiri na tungoje kuona. Bwana Benchikha amewahitaji wachezaji wawili hadi kwelikweli kutoka nchi ya Misri. Yupo tayari kwenda kuitoa fedha hiyo, kwani mambo mazuri lazima ugharamikie ama utoe fedha nyingi ili uweze kupata kile kilichokuwa bora zaidi. Neno la mwisho la Bwana Benchikha Abdelhak ameiomba bodi ya wakurugenzi iwe makini kwenda pale kuiongoza klabu ya Simba na waweze kumpa ushirikiano wa 100% pale ambapo kutakapokuwa na mtelezo. Amewaomba wachezaji wa klabu ya Simba, amewapa nafasi ya mwisho kwenda kumuonesha kile ambacho walichokuwa nacho pale ambapo ndani ya wiki tatu ikipita wizo wiki tatu, basi yeye Bwana Benchikha atachukua maamuzi haraka iwezekanavyo. Huku amewaomba wachezaji wa klabu ya Simba, kwani wanahitajika kuipambania klabu ya Simba. Hili ni nafasi ya mwisho. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani. Bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za burudani. Huku uongozi wa Simba wamekubali kile ambacho anachokihitaji Bwana Abdelhak Benchikha na kuhitaji wachezaji 7 waondolewe kwenye kikosi hiko, lakini ndani ya wiki tatu Bwana Benchikha amewaomba wachezaji hao kabla hajachukua maamuzi ya kuondoa kwenye kikosi hiko cha Simba, amewapa nafasi ya mwisho waoneshe kile ambacho yeye anachokihitaji. Kinyume na hapo, basi hao wachezaji wataondoka haraka iwezekanavyo. Na huku uongozi wa Simba wamekubali kile ambacho alichokisema Bwana Abdelhak Benchikha. Lakini lingine, Bwana Benchikha ameiomba bodi ya wakurugenzi na huku mwekezaji, kwa maana kwamba anahitaji wachezaji 5 wa kimataifa nje ya nchi ya Tanzania kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba ina wachezaji takriban wachezaji 12 ambao hao ni raia wa nchi mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba wakija hao wachezaji 5 kwenye kikosi cha Simba, bali bila shaka wengine wanahitajika kuondoka ama kuipisha.